Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Juni 14, 2023, siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele tunaanza na habari ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Muuguzi mbaroni tuhuma za kumbaka mjamzito wa miezi 9. Muuguzi mbaroni tuhuma za kumbaka mjamzito wa miezi 9. Hiyo ni habari ndio inatufungulia kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ripoti ya baini rushwa ngono kikwazo zabuni kwa wanawake. Ripoti ya baini rushwa ya ngono kikwazo zabuni kwa wanawake. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Samia azuia chakula kuuzwa nje ya nchi. Huyo ni Rais Samia azuia chakula kuuzwa nje ya nchi. Ghala la taifa kuhifadhi zaidi ya tani 700,000, zaidi ya mara 2.5 ya mwaka jana. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 7 inayosema DC afunguka sababu za operesheni ya askari pori dhidi ya wanakijiji. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini mshtakiwa kesi ya kulawiti agoma kujitetea dakika 8. Waziri atangaza mazao ya utalii na yanayopatikana Tanzania pekee. Lakini habari ukurasa wa pili inasema LHRC yataka mapitio ya mkataba bandari, huku wadau habari waona nuru muswada wa sheria yao. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa pili inayosema bosi TANROADS apanda kusiluka, wasaidizi wa Samia sasa mabalozi. Bosi TANROADS apanda kusiluka, wasaidizi wa Samia sasa mabalozi. Samia familia zitunze chakula, hali si shwari. Hiyo ni habari inayosema Samia sema familia zitunze chakula, hali si shwari. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini posho mafunzo ya polisi za zua jambo. Posho za mafunzo ya polisi za zua jambo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Askari wanungunika kutolipwa licha ya serikali kusema zinatengwa. Yadaiwa alicholalamika wameswekwa ndani, Misime akanusha. Hao ni askari walalamika kutokupewa posho na kuswekwa ndani. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini ahueni ya muswada wa habari. Ahueni ya muswada wa habari. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Mahakama ya Afrika yazuia wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Mahakama ya Afrika yazuia wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti kwenye ulimwengu wa michezo kwenye kurasa za mbele. Gazeti la Mwanaspoti na lenyewe lina nini leo cha kutuhabarisha? Linaanza na uwanja ambao umechorwa kikosi cha wachezaji wapya Simba mpya. Hiyo ni habari inayosema Simba mpya, goma limewaka, wakubaki kusepa wapya ni hawa. Hiyo ni Simba mpya, goma limewaka, wakubaki kusepa wapya ni hawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini tajiri kuibeba Man United jumla. Tajiri wa Kiarabu kuibeba Man United jumla. Azam FC yasafisha benchi lao. Hao ni Azam FC wasafisha benchi lao. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Morrison awapa Kaizer siri za Nabi. Huyo ni Morrison awapa siri Kaizer siri za Nabi. Ataja sababu tatu wa Sauzi waweka mzigo wa kufuru. Hao ni Kaizer Chiefs waweka mzigo kumtaka Nabi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti kwenye ulimwengu wa michezo. Lakini tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Raia Mwema na lenyewe linaanza na habari inayosema chama cha Komunisti chanukia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukweli kuhusu bandari, gazeti la Raia Mwema linatupa ukweli mtupu kuhusu bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 mpaka wa 11. Lakini kuna habari inayosema uwekezaji bandari, Zitto atoboa siri nzito. Huyo ni Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa ACT Wazalendo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, anasema Zitto atoboa siri nzito, asema faida ni kubwa kuliko kawaida, mapato kuendesha nchi, ataka uwekezaji nusu kwa nusu, ashauri kasoro zirekebishwe. Dr. Wilbrod Slaa afunguka, aunga mkono uwekezaji, atoa ushauri wake. Hiyo ni habari inaendelea ndani ya gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado tuangazie ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Raia Mwema. Kuna habari inayosema TLP sasa yachungulia kaburi. TLP sasa yachungulia kaburi. Vigogo wanyukana, nafasi ya Mrema msajili atishia kuifuta. Vigogo wanyukana, nafasi ya Mrema na msajili atishia kuifuta. Hiyo ni habari kuhusiana na chama cha TLP sasa yachungulia kaburi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Serikali Zanzibar yapigwa mawe. Serikali Zanzibar yapigwa mawe. Hiyo habari ukurasa wa 2. ACT yaipopoa kutokana na taarifa ya CAG. Hiyo ni serikali ya Zanzibar, ACT Wazalendo. Lakini kuna habari inayosema watumishi watumbuliwa kwa upigaji fedha. Hiyo ni habari ukurasa wa 2, watumishi watumbuliwa kwa upigaji fedha. Hilo ni gazeti la Raia Mwema, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kwani gazeti la Raia Mwema asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema USM Alger kama Yanga waalikwa Ikulu Alger. USC Alger nao kama Yanga waalikwa Ikulu. Lakini hatushindani tena na Gor Mahia, Big Bullet Viper na Rayon Sport. Hao ni nani wanasema hatushindani tena na Gor Mahia, Big Bullet Vipers na Rayon Sport. TFF yamheshimisha Rais Samia Suluhu. TFF yamheshimisha Rais Samia Suluhu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuachane na gazeti la Raia Mwema, sasa tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Linaanza na habari inayosema Nabi Awalulu. Huyo ni Nasreddine Nabi. Habari inasema Nabi Awalulu, Rais Samia awatwisha zigo zito machifu nchini. Huyo ni chief. Rais Samia awatwisha zigo zito machifu nchini, ni ya malezi kwa vijana. Tunamwona Rais Samia akiwa amevalia vazi lake la kichifu ambao alikuwa katika maeneo ya ziara mkoani Mwanza. Rais Samia awatwisha zigo zito machifu nchini. Lakini Dr. Slaa aridhishwa na uwekezaji bandari. Huyo ni Dr. Slaa aridhishwa na uwekezaji bandari. Kairuki awashukia watumishi wa afya. Angellah Kairuki awashukia watumishi wa afya. Waamini wanaoshiriki ushoga waonywa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Lakini mchepuko wa mume ulikodi wanaume kubaka adai mke. Lakini Tanzania Zambia kutatua changamoto usafirishaji mizigo. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Tanzania Zambia kutatua changamoto usafirishaji mizigo. Hiyo ni habari inayopatikana kwa kina kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie kurasa za michezo na burudani kwenye gazeti la Uelekeo. Linaanza na habari inayosema serikali mikoa jengeni vituo vya michezo. Hiyo ni habari ukurasa wa 29. Nabi Awalulu. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kuna habari inayosema Simba na Yanga waende mbele zaidi kumshukuru Rais Samia. Simba na Yanga waende mbele zaidi kumshukuru Rais Samia. Yanga kuleta makocha wakali zaidi. Nyoshi asikitika kutompiga kirungu Kikwete. Lakini mwanariadha Tori Bowie afariki dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Tiwa Savage Burna Boy kutumbuiza tuzo za Trace. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema mchezaji afungiwa kwa kuwatishia mashabiki. Mchezaji afungiwa kwa kuwatishia mashabiki. Hiyo ni habari ukurasa wa 22 wa gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe lina nini kwenye kurasa za mbele? Linaanza na habari inayosema Dr. Slaa amshangaa Rais Samia. Huyo ni Dr. Willibrod Slaa amshangaa Rais Samia, apatwa na bumbuwazi kwa uwezo mkubwa wa Rais Samia katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi nchini.
Lakini aunga mkono uwekezaji wa kuishauri serikali kurekebisha kasoro zilizolalamikiwa kwenye mkataba. Asifu maboresho katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji, maana ni njia ya kuchochea ongezeko la mapato. Lakini Mohamed Besta ateuliwa kuwa bosi mpya TANROADS. Mhandisi Mtivila kuwa naibu katibu mkuu TAMISEMI. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Samia, serikali itanunua chakula na kuweka akiba katika maghala kwa kiasi cha tani 500,000 mwaka huu. Mapinduzi makubwa sekta ya habari. Mapinduzi makubwa sekta ya habari. Sasa taaluma ya habari kutambulika kisheria kama zilivyo taaluma nyingine. Sasa rasmi kwa wamiliki wa vyombo vya habari kuwawekea bima wanahabari. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye ulimwengu wa michezo. Kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Simba atumbuiza Yanga. Huyo ni Diamond Platnumz atumbuiza Yanga. Tibanzoki za abeba tuzo nyingine ya kufungia msimu. Hao ni Emirate Aluminium Profile. Lakini Mbeya City yaichapa KMC 2-1, Sokoine kuwania kubaki ligi kuu. Hao ni Mbeya City yaichapa KMC 2-1, Sokoine kuwania kubaki ligi kuu. Lakini Pep Guardiola awaonya Real Madrid. Hao ni Pep Guardiola awaonya Real Madrid. Hiyo ni habari na gazeti lako la Wamachinga. Lakini tuachane na gazeti la Wamachinga, sasa tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema hongera Mtivila kwa kazi nzuri, karibu Mohamed Besta. Huyo ni bosi mpya TANROADS. Pongezi kwa kazi nzuri ya rais kuona unafaa kutumikia nafasi nyingine. Karibu bosi mpya TANROADS kwa kuendeleza kazi iliyotukuka. Wadau wampongeza Rais Samia kwa kuendeleza kuboresha safu za uongozi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Huyu ni bosi mpya wa TANROADS. Lakini Kassim Majaliwa, sekta binafsi ishirikishwe utekelezwaji wa miradi ya maendeleo. Sekta binafsi ishirikishwe utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Marekebisho sheria ya habari yajibu kiu ya wanahabari. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Rais Samia adhihirisha kumaliza tatizo la chakula. Huyo ni Rais Samia Suluhu adhihirisha kumaliza tatizo la chakula. Aweka wazi mpango wa serikali kujenga maghala ya chakula nchi nzima. Asema serikali imejipanga kununua chakula na kuweka akiba tani 500,000 mwaka huu. Hao ni serikali kutaka kununua chakula na kuhifadhi kwenye maghala zaidi ya tani 500,000. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Mwanahabari tunaona kuna habari inayosema Mayele mchezaji bora na mfungaji bora mwenza ligi kuu. Mayele mchezaji bora na mfungaji bora mwenza ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini Simba yaifunika Yanga kwenda idadi ya hat-trick ligi kuu bara. Lakini Paris Saint-Germain kujiandaa kumuuza mshambuliaji Kylian Mbappe. Hao ni PSG kujiandaa kumuuza Kylian Mbappe. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo na burudani. Hilo ni gazeti la Mwanahabari. Sasa tuachane nalo, tuangazie kwenye gazeti la Majira. Kwenye gazeti la Majira linaanza na habari inayosema Benki Kuu yaeleza mwenendo wa uchumi na kupungua kwa fedha za kigeni. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Marasi bara wapewa maelekezo maalum. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, huku walioziba mishipa ya damu ya miguu waitwa JKCI. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini bado kuna habari inayosema usanifu kituo cha pamoja Manyovu wakamilika. Usanifu kituo cha pamoja Manyovu chakamilika. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Rais Samia atangaza neema kwa wakulima. Rais Samia Suluhu Hassan atangaza neema kwa wakulima, ataja hatua zinazochukuliwa kukabili mfumuko wa bei wa chakula, kuwa na misimu miwili ya mavuno, serikali yawekeza fedha nyingi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini JKT yafunga milango ya vijana form 6. JKT yafunga milango ya vijana form 6. Tiba yanukia vikwazo sheria ya PPP. Tiba yanukia vikwazo sheria ya PPP. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuachane na gazeti la Majira sasa tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema Zanzibar kunufaika na biashara ya carbon. Zanzibar kunufaika na biashara ya carbon. Hiyo ni habari ukurasa wa 3.
Muuguzi mbaroni kwa kumbaka mjamzito. Hiyo ni habari kidogo ya masikitiko, inasema muuguzi kumbaka mbaroni kwa kumbaka mjamzito. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Dr. Slaa aunga mkono uwekezaji wa bandari. Huyo ni Dr. Willibrod Slaa aunga mkono uwekezaji wa bandari, ashauri serikali kurekebisha dosari mkataba wa DP World. Aunga mkono na kuishauri serikali kurekebisha dosari za DP World, asema mikataba ya aina hii isiyo migeni ulimwenguni. Lakini bunge lapitisha mswada wa marekebisho ya sheria ya PPP. Rais Samia, msiuze chakula nje ya nchi. Huyo ni Rais Samia asema msiuze chakula nje ya nchi, asema serikali itakinunua, ataka wananchi kujiwekea akiba. Lakini kontena la ua da, kontena la ua da ni baada ya gari lori kuacha njia na kuvamia ofisi za betting. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bunge lapitisha muswada wa marekebisho ya sheria ya PPP. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Linaanza na habari inayosema bunge lapitisha marekebisho ya sheria huduma za habari. Lakini bongo zozo kuya nadi mazao ya utalii nchini. Rais Samia ashusha neema kwa wakulima. Huyo ni Rais Samia ashusha neema kwa wakulima, ni baada ya kuahidi serikali itanunua chakula. Lakini kuna habari inayosema Majaliwa ufanisi zingatiwe zaidi miradi ya maji. Majaliwa asema ufanisi uzingatiwe miradi ya maji. Dr. Mwinyi aishukuru Korea kuchangia kasi ya maendeleo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uhuru ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari zetu pindi tunapoposti ndani ya channel hii. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaheri.